Hivi unafahamu kwamba.
Wahenga waliwahi kusema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na mimi navutia ngoma kwangu kwa kukaribisha wewe mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi katika kipindi chetu pendwa cha Hivi Unafahamu Kwamba. Hapa tunakufundisha na kukuelekeza yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya lishe, yani nini ule, nini usile na nini ule mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yako. Jina langu ni Helena Chizelema na hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hivi unafahamu kwamba.
Na mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tumerejea tena kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa wakazi wa maeneo ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, ni matumaini yangu kuwa wengi wetu tumeshawahi kuonja ama kunywa na tunakunywa mara kwa mara maji ya madafu, kinywaji ambacho sio tu kwa wakazi wa Pwani au maeneo ya Dar es Salaam ni kivutio, ila ni kivutio hata kwa watalii. Yani namaanisha watu kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wanapofika Dar es Salaam ama Zanzibar ama maeneo yoyote ambapo maji haya ya madafu yanapatikana. Kwa siku za hivi karibuni tumeona watu mbalimbali wakitumia maji ya madafu kwa kuchanganya na limao, jambo ambalo limezua swali ya kwamba uchanganyaji huu, je, ni mzuri kwa afya na matumizi ya kibinadamu? Lakini kwa tafiti zilizofanyika ni kwamba limao sio kwamba tu linaongeza ladha katika maji ya madafu, ila pia lina vitamini ambavyo ni vitamini C vinavyoleta virutubisho katika mwili wa binadamu. Na moja kwa moja tuende kwenye faida za maji ya madafu. Kwanza kabisa inatakiwa ufahamu kuwa maji ya madafu hutumika kama dawa. Sio tu kwa sababu inasaidia katika kutibu UTI kama watu wengi ambavyo wamekuwa wakisema kwamba maji ya madafu yanasaidia kuua vimelea vya UTI, lakini pia maji haya ya madafu husaidia katika kusafisha homoni, kurekebisha mfumo mzima wa damu, kiwango cha sukari mwilini, lakini pia vile vile kupunguza maumivu wakati wa haja ndogo. Kwa wale watu wenye uzito uliopitiliza au vibongebonge kama mimi, unashauriwa kunywa maji ya madafu pia, kwa sababu pia mbali na kuwa ni tiba, maji haya husaidia kupunguza uzito. Kwa hivyo unapofanya gym ama unapofanya diet, kumbuka kutumia maji ya madafu kwa sababu hii itakusaidia kupunguza uzito. Maji ya madafu pia husaidia katika kupunguza kiwango cha presha katika mwili. Maji ya madafu husaidia kusafisha figo. Kwa wale wanaopenda urembo au wanaopenda na kuzithamini ngozi zao, unashauriwa unywe sana maji ya madafu kwa sababu mbali na maji yale, kwa ndani kuna vile vinazinazi ambavyo havijaiva. Wataalam ama watafiti wanasema kuwa vile vinazi ambavyo unavipata ndani ya dafu ambavyo havijaiva vizuri vinasaidia sana katika kuifanya ngozi kuwa nyororo. Mbali na watu wanaopenda na kuzijali ngozi zao, kuna hawa watu wa gym. Watu wa gym pamoja na watu wa michezo. Unashauriwa sana unywe maji ya madafu kwa sababu yanasaidia kuongeza nguvu katika mwili. Mbali na wanamichezo pamoja na watu wa gym, maji ya madafu pia husaidia katika kupunguza kasi ya saratani katika mwili. Na faida muhimu na ya mwisho, maji ya madafu husaidia katika kuongeza nguvu za kiume. Hii ni kwa sababu unapokuwa na maji mengi mwilini, mzunguko wa damu unakuwa unakwenda vizuri. Kwa hivyo mishipa inakuwa inafanya kazi yake sawa sawa. Kwa hivyo wewe mwanaume au mkaka ambaye unaniona kwa wakati huu, unashauriwa tu unywe mara kwa mara maji ya madafu kwa sababu yanakusaidia katika mwili wako. Ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza machache tu kuhusiana na unywaji wa maji ya madafu, na ninaamini ya kwamba kuanzia leo utakuwa unayatumia sio tu kama kiburudisho, ila utatumia kama dawa. Jina langu ni Helena Chizelema. Hii ni Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Hivi unafahamu kwamba.